Mheshimiwa Daimu Mpakate na Mheshimiwa Justina Rahi wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa upendeleo wa zawadi ya pumzi ya uhai, ndio maana tuko hapa na tunajadili jambo hili kubwa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho lake la hotuba nzuri iliyoeleweka, na niseme kwamba mengine ya mwaka jana pia akiwa kama naibu waziri yalitekelezeka. Kwa hiyo naipongeza sana wizara hii kwa ujumla, yeye na timu yake ya katibu mkuu. Niombe tu mwaka huu tufanye zaidi, tufanye zaidi Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mifugo ni afya, mifugo ni kilimo, mifugo ni lishe, mifugo ni biashara, mifugo ni utalii, mifugo ni usafiri, wakiweko punda wanaosaidia usafiri, lakini mifugo pia ni ulinzi. Yaani mifugo ni kila kitu, ni wizara mtambuka. Zaidi sana kama alivyotuambia asubuhi, mifugo ni utajiri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, namwambia waziri wetu kwamba utajiri huu haujawa sasa na uwiano, kwamba wanaofuga katika kiwango kikubwa watajirike na wale wanaofuga kidogo kule nyumbani pia watajirike. Na mimi natoka hapo hapo kwenye ufugaji mkubwa na kwenda kwenye ile hoja yangu ya kila mtu afuge, na ikiwezekana afuge angalau hata kuku wawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiamka majumbani, hata kama una hiyo saa yako ya kuweka alarm, lakini kabla alamu haijalia jogoo ameshawika. Unaona ni jinsi gani wa Tanzania kuku ni muhimu kwetu. Asubuhi tunaamshwa na jogoo, lakini jogoo huyu wa kienyeji tunaambiwa amekuja ameboreshwa. Kuna wale majogoo wa kroila na wao sijui kama wanajua kuwika, lakini nimeleta kilio kutoka mkoani kwangu. Toka wameniona bunge hili, wanawake wa Tanzania wananiona nikiomba vifaranga vya kuku ili kila Mtanzania afuge, lakini jambo hili halijaweza kutekelezwa kiuhakika. Mwaka jana wizara hii ya mifugo iliweza kupeleka kwenye vikundi 7 tu Kilimanjaro na mashamba darasa 2. Sasa ile ni kitu kidogo mno. Nilikuwa naomba basi kwa upendeleo mwaka huu twende tupeleke mifugo hii kuku, kila nyumba iwe na kuku, na nilishawaomba sana ikiwezekana hata tugawe hivi vifaranga kwenye shule za primary. Maana kuku wa kienyeji hawana gharama, wana chakula tu wanajilisha wenyewe. Sasa kwa nini nyie Wizara ya Mifugo msisaidie wanawake wa Kilimanjaro kufuga? Naomba nipate jibu, la sivyo hatujafika kushika vifungu. Na Baba Tulia, sitaki mimi kukushikia kifungu na kuheshimu sana. Naomba wanawake wa Kilimanjaro wapelekewe vifaranga wafuge. Lakini sambamba na hilo, kuna hela zile ambazo sasa hivi zimesitishwa 442. Nyie hapa leo tunalia mifugo haikupewa hela za kutosha. Hata mimi nawaombea, na tena niseme rasmi, naunga mkono hoja na nataka mpate hela nyingi, lakini ikiwezekana basi badala ya sisi wale wanawake kupewa 442 na wale ambao wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, tuwape miradi, na miradi hiyo sio mingine ila miradi inayotokana kwenye Wizara ya Mifugo. Muongee na TAMISEMI, muende kwenye halmashauri, marejesho yatakuwa mazuri kuliko sasa hivi tumesimama, hamna kinachoendelea, tunangoja sera itengenezwe, hela haikusubiri, inazidi kupungua thamani. Nilikuwa naomba sana Wizara ya Mifugo izungumze na TAMISEMI, mtakubaliana tu hizo hela zitumike, tuletewe Tanzania nzima wanawake, vijana na wenye ulemavu, tupatiwe miradi, sio ya kuku tu. Tunaweza pia tukapatiwa miradi ya ng'ombe, tunaweza tukapatiwa miradi ya mbuzi wa maziwa, tunaweza tukapatiwa miradi ya kondoo, tunaweza kupatiwa miradi mpaka ya nguruwe mmesema. Lakini sambamba na hilo, nilikuwa naiomba sana wizara hii ishirikiane pia na watu binafsi. Kuna mashamba ambayo yanalelewa labda na misioni, kuna wanaozalisha vifaranga, lakini pia kuna watu binafsi wanaofuga. Leo Tumewaona pale na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Tumepata shule kweli kweli. Pale nje tumepata darasa, tukaonyeshwa jinsi gani ASAS anafanya vitu vyake. Kuna shule ambazo anazilea kwa maziwa yale ya ruzuku, anawapa tu. Shule zile vijana wale wana afya nzuri kuliko hata wale wengine. Lakini pia tumejifunza kuna magonjwa ambayo kama maziwa hayajapitiwa kiwandani yakafanyiwa treatment yanaleta magonjwa yanayoambukiza. Kuna ugonjwa wa brucellosis ambao sasa kama ng'ombe ile ilikuwa inatupa mimba na mama pia akinywa na yeye pia anapata uharibifu wa kile kiumbe ndani yake. Lakini kama maziwa hayo yamepitishwa kiwandani inakuwa salama. Ila tatizo lililo Tanzania ni 3% tu ya maziwa yanayozalishwa rasmi ambayo yanapita kwenye kiwanda. Mengine yote 97 hayako rasmi. Matokeo yake unakuta hata serikali inapoteza mapato. Sasa shida iko kwenye Wizara ya Mifugo. Vile vituo vya kuokota maziwa sasa, vya kukusanyia maziwa bado ni vichache sana vimesambazwa. Vinahitajika 770, lakini mpaka sasa hivi ni theluthi moja tu vimepatikana. Hapo mnatuambia nini Wizara ya Mifugo Tanzania nzima? Wafugaji wangetaka maziwa yao yafike kwenye vituo ambavyo vinaweza vika process. Kule Kilimanjaro wafugaji wote wa ng'ombe wangependa maziwa yao yaende Ndronga au yaende pale Kalale, lakini haiwezekani. Tunaomba mtujengee hivyo vituo ili maziwa hayo yaweze yakapitia kwenye hiyo process, maziwa yawe salama na sisi pia tuweze kuwa na maziwa mazuri kila mahali. Vijana wetu watoto wanywe maziwa salama. Mmeona sasa hivi tunazungumza tatizo la watoto kuwa na tabia zisizoeleweka, ni pamoja na lishe ambayo haieleweki, lishe ambayo haijawa katika hali nzuri, haiwawezi kabisa vijana kuwa vizuri, watakuwa haipa tu, na tutapiga kelele hapa sana, lakini mtaona kwamba haiwezekani mpaka nyie serikali mtusaidie. Yako mashamba mengi ambayo viko viwanda vingi vya maziwa ambayo tunatumia maziwa yake nchini, lakini pia ukienda supermarket unakuta kwamba maziwa mengine pia ni imported. Ukiangalia uwiano wa maziwa ambayo sisi tume import na tulio export, mengi sisi tumeleta. Ni wizara hii sasa iangalie kama tumesafirisha lita 200,000 lakini tukaleta lita milioni 1.6, hapo kuna shida. Nilikuwa naiomba wizara na wale watafiti waliofanya kazi ya utafiti waone ni jinsi gani tunakwenda kuboresha mifugo yetu ili tuweze kuexport zaidi, tuweze kupata hela za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba na niseme wazi, mwananchi wa kawaida au mfugaji wa kawaida tu hawezi kununua mtamba wa Tanzania. Niiombe serikali hii yenye usikivu sana chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan afikirie kuona upendeleo kwa wafugaji wa ambao ni zero grazing. Wao mifugo yao haitoki nje, manake hata haya madume yaliyoletwa tumeambiwa yatakwenda ranch, mengine yatakwenda kwa wale waliojengewa vituo, lakini wale wanaofuga ndani ikiwemo mkoa wa Kilimanjaro sijaona hiyo allocation ya haya madume bora. Na hii inanikumbusha, namkumbuka Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa. Nasikia machozi, nasikia uchungu. Alileta madume yaliyofanya cross breeding, yalikuweko madume ya Friesian, yalikuweko madume ya Boran, yalikuweko madume ya aina nyingi. Na sasa inaishia, na kila siku maswali nimeuliza hapa ndani, lakini sioni mkiitika. Mbona wenzetu majirani wameendelea kuboresha na kuboresha vizazi vya ng'ombe na kuboresha maziwa? Tanzania tuna shida gani? Shida iko wapi? Tuna shule, Vijana wetu wanasoma vizuri sana, wanasoma SUA, wanasoma shule nyingine, lakini mapokeo ni kidogo. Niombe sana hii wizara inayoongozwa na vijana hawa, yuko mheshimiwa waziri, yuko naibu waziri, ni wachapakazi wazuri, sina wasiwasi nao, timu ya katibu mkuu iko vizuri, lakini pia
Mheshimiwa, muda wako umeisha.
naomba niliyosema wanisikie na naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond.